Tuelekee Eldoret kwani aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa Kerio Valley KVDA David Kimosop ni mmoja wa wanaosakwa ili kukamatwa kuhusiana na sakata hiyo ya mabwawa. Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wamekita kambi katika ofisi hizo katika eneo hilo la Eldoret ili kumkamata Kimosop. Tunaarifiwa kwamba Kimosop aliondolewa uongozini na mahala pake kuchukuliwa na Francis Kipketch kama kaimu. Kupata kujua mengi basi kuhusiana na hilo, bila shaka tutakuwa tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu John Wanyama. Wanyama, hebu tueleze yeye Kimosop kwa hivi sasa yuko mahala gani? Amekamatwa ama fununu zinasema vipi?
Mwanahamisi, tangu asubuhi tulipofika katika ofisi za KVDA tulipata hali ya wasiwasi miongoni mwa wafanyikazi, lakini kufikia sasa hatujaweza kupata habari aliko Kimosop kufikia sasa. Lakini dakika chache zilizopita tuliweza kuona maafisa wa polisi wakiweza kuwakamata watu watatu kutoka ofisi hizo za KVDA, kaimu mkurugenzi ambaye anaitwa Francis Kipketch na kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa David Onyango na Charity Mui. Wote hawa tunaarifiwa kwamba ni wanakamati ambao walikuwa kwenye kamati ile ya kupeana kandarasi. Wote wamekamatwa, wako katika kituo hiki cha polisi hapa mjini Eldoret, na kwa sasa tuliweza kuona wakiingizwa tu katika ofisi ya DCIO dakika kama 5 hivi, wakaweza kuondolewa wakaingizwa korokoroni. Tumeweza kushuhudia wakiweza kutoa viatu vyao, mishipi, wale ambao ni wanaume, na pia wakaweza kuchukuliwa vile vifaa ambavyo pengine ni hatari kwa usalama wao, wanaweza zitumia kule korokoroni. Kwa hivyo tunavyozungumza sasa, wako ndani ya korokoro katika polisi, katika kituo hiki cha polisi, na tutaarifiwa iwapo watasafirishwa hadi kule Nairobi ama watapelekwa mahakamani hapa mjini Eldoret. Kwa hivyo ni taarifa ambayo bado tunafuatilia, na pia tumeweza kuona wananchi wakiwa wengi katika kituo hiki cha polisi kuja tu kushuhudia ni yapi polisi ambayo wanafanya na iwapo kweli wameweza kuwakamata wale ambao wanakisiwa kweli waliweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine kufuja pesa za serikali. Kwa hivyo Mwanahamisi, tunafuatilia swala hili na tutakuja kwenu kuwapasha kwa kikamilifu kwa uketo ni yapi ambayo yameweza kujiri kutoka maeneo haya, lakini kwa sasa ni kwa vile tunawaarifu vile kwamba ni watu watatu ambao wameweza kukamatwa na maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo hapo baadaye tutawajuza ni yapi ambayo yanaendelea kujiri. Kutoka kwangu sina la ziada, Mwanahamisi, kwako studio.